Baada ya kushindwa kutamba akiwa na Simba Sports, Yanga Sports walimwamini na kuamua kumleta nchini Augustine Okrah, Okrah Magic, kwa ajili ya kutumikia kikosi chao. Okrah alitua Tanzania mwezi Januari mwaka 2024 na amedumu Yanga kwa miezi 6, lakini mambo yamemwendelea kombo pia na huko kama ilivyokuwa Msimbazi. Taarifa ya kufikia rasmi kwamba klabu ya Yanga leo imetangaza rasmi kuachana na Okrah Magic ambaye walimtambulisha pale visiwani Zanzibar katika staili ya kipekee. Taarifa rasmi ya Yanga inasomeka hivi: Kila la heri Augustine Okrah. Kiungo mshambuliaji raia wa Ghana Augustine Okrah hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Africa msimu ujao 2024 2025. Nyota huyo alitua Young Africans Januari 2024 akitokea Bechem United ya Ghana na kuitumikia timu kwa kipindi cha miezi 6 tu. Okrah licha ya kucheza Young Africans kwa muda mfupi wa miezi 6, lakini mchango wake umeonekana katika mafanikio ya timu. Kiungo huyo anaondoka Young Africans akiwa ameshinda ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kombe la CRDB Bank Federation Cup msimu mwaka 2023 2024 na kuwa sehemu ya kikosi kilichocheza robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Young Africans tunamtakia kila la heri Okrah katika safari yake mpya ya maisha. Okrah ni miongoni mwa wachezaji bora kutokea Ghana ambao wamewahi kuja nchini, lakini kwa bahati mbaya amekuja Simba na amekuja Yanga, lakini hakuwahi kufanya vizuri kiasi kwamba wengi wakasema ana tabia zisizo nzuri nje ya uwanja, lakini akirudi kwao amekuwa akifanya vizuri na kuvutia tena vilabu kumwamini na kumleta nchini. Unadhani ni kitu gani ambacho kimekuwa kimfanya Augustine Okrah Magic kushindwa kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara licha ya kuaminiwa na vilabu vikubwa vya Kariakoo? Mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA. Usiache kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Millard Ayo na millardayo.com.